TV Africa ni nuru inayo tuangazia. TV Africa ni taa inayo tumulikia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, habari gani mtazamaji wa Africa TV2 popote pale ulipo duniani, na kwa zile nchi zetu ambazo zinazungumza lugha ya Kiswahili, nazungumzia nchi za Afrika Mashariki na Kati. Naam, hapo ulipo basi tukushukuru kwa kutazama Africa TV2, na leo karibu tena katika kipindi chetu cha ndani ya wiki hii, ambapo pamoja sambamba na hiyo upo na nahodha wako kipindi hiki ambaye ni Muhammad Mkwepu, tukiangazia mambo masuala mbalimbali ambayo yameweza kujiri katika vipindi vyetu vya Africa TV2. Naam, basi kwa kuungana na kipindi chetu hiki cha ndani ya wiki hii, tukujuze leo tumekuandalia mambo mazuri sana. Basi usiwe mwenye kutoka katika kipindi katika televisheni yako, na basi kuwa mwenye kuitazama vizuri, basi naamini kuna mengi utaweza kujifunza na kufurahia, pia anaweza kujenga kiimani pia masuala kama hayo. Basi sambamba kabisa katika jahazi hili la ndani ya wiki hii, siku zote huwa siwe peke yangu, na kuwa na mwenzangu ambaye ni nahodha mwenzangu ambaye tunashirikiana kwa pamoja ili kuweza kufikisha chombo hichi kufika pwani na kuweka nanga kama hiyo. Sambamba kabisa kipindi chetu kinaanza muda munasibu wa saa za Afrika Mashariki na Kati, nazungumzia saa 2 kamili mpaka pale saa 3 kamili. Kipindi chetu ni cha live, kinapatikana kwa muda kama huo. Basi kwa kutopoteza muda, basi nimkaribishe nahodha mwenzangu aweze kujitambulisha na tuweze kuendelea na ratiba zingine ambazo tumeandaliwa na management yetu ya Africa TV2. Karibu bwana.
Naam, shukran sana Mr. Mohamed Mkwepu kwa fursa hii ambayo umeniweka tena mjengoni, au tumerudi tena mjengoni tukiwa bado tunazidi kuwasha moto, maana moto wetu ni mkali yani, ikiwa ni Jumaa, yani Jumapili ya ngapi sasa hivi, kama ni ya 6 hivi au yeah.
Ndio. Sasa. Ndio. Ndio. Bwana, mimi ninavyoona bwana, kwa muda unavyokimbia naona kama zile alama zilizosemwa zile za siku, yani masiku kukaribia kiama, naona kinakaribia sana.
Naam. Naam,
Sababu zinakimbia sana. Maana kipindi cha juzi tu, lakini nashangaa leo ni wiki kama 6 katika kipindi chetu cha ndani ya wiki hii.
kiufupi tunazidi kuwasha moto yani ndugu zetu wa TV Africa 2, kwa sababu zimekuwa comment nyingi, kila mmoja anataka ndani ya wiki hii kila kitu chake kiweze kukiweka hapa na kiweza yani kukichachambua, maana kuna vionjo vikali ambavyo vinatoka hapa.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Naam, kabla ya kuchukua muda mwingi na kuendelea, maana kuna mambo mingi na matamu yaliyotayarishwa siku ya leo.
Sawa sawa.
Kwa majina matatu ni Ali Idrisa Ali maarufu kama Muadhaf Babli.
Naam, pamoja sambamba na hilo, kama alivyotoka kujitambulisha nahodha mwenzangu Ali Idrisa Ali ni nahodha msaidizi wa kipindi hiki. Nahodha mkuu nipo hapa Muhammad Mkwepu. Tunakuangazia katika masuala mbalimbali ya vipindi vyetu vya Africa TV2. Naam, unaweza kutufuatilia moja kwa moja kupitia YouTube channel yetu ya Africa TV2, pia Instagram. Tunapatikana moja kwa moja kwa Telegram pia, na usisahau tunakuwa live kwa Facebook. Unaweza kwenda katika wali wetu wa Facebook ukaandika Africa TV2, basi na ukaweza kutushuhudia live na kipindi chetu hichi ukaweza kukipata na kujifunza yaliyokuwa mengi sana. Basi pakusina kuchelewesha muda tukuandalia, maana naona hapo ulipo una hamu sana ya kujua kitu gani tumekuandalia siku ya leo. Naamini mazuri sana yanakuja na tumekuandalia mazuri sana, kwani Africa TV2 ni nuru, ni mwanga wako pia ambao unatuongoza sisi sote mpaka kufikia hapo ulipo. Usibanduke katika TV yako. Naam, wenzetu ambao mpo nyuma ya kamera, nazungumzia chumba cha CR control room. Tunaomba mtupatie ambao tumeandalia watazamaji wetu wa leo na uweze kuyashuhudia mambo gani tumeweza kuandalia. Karibuni sana.
Utahitaji viazi kilo 1 vilivyochemshwa, kitunguu maji kimoja, ndimu moja, tuna wa mkebe vibati viwili, chenga za mkate, dania ama kotimiri kwa jina lingine, kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja, pilipili manga, curry powder, garam masala, Maggi cube moja na chumvi kiasi chako. Katika sufuria yako ama pan utaweka tuna. Nimetumia tuna wa mkebe lakini unaweza tumia hata freshi. Nimetumia vibati viwili. Utaweka na kitunguu maji kimoja kikubwa kilichokatwa vipande vidogo vidogo kama hivi. Fuatilia na garam masala kijiko kimoja kidogo, pilipili manga ya unga kijiko nusu kidogo, kitunguu saumu na tangawizi kijiko kimoja chakula, curry powder kijiko kimoja kidogo, chumvi kijiko kimoja kidogo na Maggi cube moja. Ziambatanishe katlesi zako na kisha wacha zipikike mpaka zipate rangi nzuri ya golden.
Wewe hebu angalia kwanza, maanake sio kwa mato haya ambayo anataka kudondoka. Ni mambo gani wewe? Jiko tu la kutirukia. Naam, kama mtazamaji, kama tukutoka kuona, yani sijui wewe ambao mtazamaji wa kipindi umeonaje, lakini kwa sisi ambao tuko studio, tunaomba kwamba ambaye mwandalizi wa kipindi hichi basi Bwana Abadi utufanyie walau ihsan, tukitoka hapo basi walau tupate walau kate moja moja ya samaki, maanake hali ni tete sopo.
Naam.
Vipi lakini
So umeniona hapa mtu wako ambaye nasaidia kulipeleka ili jahazi, yani kiasi fulani, yani kama nimekwama hivi, yani kiasi fulani namna ya alafu hichi kipindi kimeandaliwa kwa makusudi, yani sijui tuondoke katika mada, maana wengine mambo haya tunaweza tukatoka.
naona mimi naweza nikampa na alioandaa hichi kipindi na bwana ni wajina mwenzangu Muhammad, itakuwa na makusudi na sisi. Haiwezi kutokea vitu kama hivi, alafu anajua ni watu Nisemeje? Naomba kwanza mtazamaji ajue kipindi cha mapishi kinapatikana siku gani, muda gani, ili aweze kufuatilia na kuweza kujua mapishi kama haya, aweze kuyafuatilia vizuri na aweze kujifunza.
Bwana Mheshimiwa Mkwepu, hivi vitu bwana mimi naomba viagiziwe bwana kama unamjua.
Ndio. Subiri kwanza. Taja muda kwanza, hivyo vingine tutazungumza baadaye.
Naam, hichi kinapatikana majira ya saa, tunasema ni majira ya saa 9 kamili.
Saa 9 kamili.
Saa 9 kamili.
Siku gani?
Saa 9 kamili siku ya Jumamosi.
Siku ya Jumamosi.
Naam.
Naam, kama alivyotoka kueleza nahodha namba 2 wa kipindi hichi cha ndani ya wiki hii, kama kipindi cha mapishi, nazungumzia jiko la Ukhti Rukia, akituweza kutunawaisha masuala mbalimbali ya maakuli. Kwa hapa nilipo harufu nadhani nisi ni mwenye kuongeza maneno, lakini kwamba huko jikoni inaonekana ni harufu ilikuwa nzuri sana. Kwa hiyo kwa kupendelea na kuweza kujifunza masuala mazima ya mapishi katika kutoka moja kwa moja katika jiko la Ukhti Rukia, kama masuala ya leo ambao wameweza kutufundisha masuala ya kutengeneza katlesi. Walilahi, katlesi za samaki.
Mimi bwana sio mpishi bwana.
Kwa hiyo naomba uweze kufuatilia kipindi kama hichi pole pale pale pote utapokuwa upo, na tenga muda wako, na mimi mengi utajifunza. Haya sio kwa ajili ya mwanamke peke yake, hata mwanaume anaweza kufanya. Bwana muadhafu.
Mimi bwana sio mpishi bwana, lakini kwa mambo haya ambayo kidogo nimeyatizama hapa, basi kiasi fulani yani nimepata idea na kesho nitakutengenezea.
Ndio. Inshallah. Bwana
Sema sasa unisifu sasa, so atengeneze Ukhti Rukia tu.
watazamaji, subiri kwanza. Watazamaji, nahodha mwenzangu amenipa ahadi kesho inshallah nimtembelee kwake, anakuisha nitengeneze kama asiponitengenezea, tunaweka ahadi tutakuja kuambiana ya siku ya kipindi kijacho, anazungumzia wiki ijayo kwamba alinifanyia khiana, lakini wanavyokuwa mimi najua Uislamu unaujua, utanifanyia kweli inshallah.
Naam. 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 Sema sasa na mimi unisifie kama Ukhti Rukia, sije nikateleza kidogo sasa ukaanza mambo yako hapa.
Tulizana, usasema ni Ukhti Rukia, wewe ni nani?
Wiki inayokuja hapa watu wangu mimi wananitegemea. Ukija akisikia hapo kivimeungua utanifanya nikimbie jukwaa sasa.
Subiri. Sawa sawa, moja kwa moja. Naam, mtazamaji unaendelea kufuatilia katika kipindi cha ndani ya wiki hii. Unaweza kufuatilia moja kwa moja kwa njia ya WhatsApp, ukatuma nambari ambazo zinakuwa zinapita chini ya runinga yako, na tunaweza tukasoma ujumbe wako mubashara hapa hapa kwa kuuliza maswali. Pia usisahau kuna nambari inapita chini ya mkanda hapo wa TV yako, basi unaweza, kuna nambari za kupiga, unaweza kupiga simu na tukaweza kupokea na tukaweza kujadiliana yale ambayo yanajiri katika studio zetu za Africa TV2, kwani Africa TV2 malizia
Ni ya kwetu, mimi nasema ni ya kwetu.
inatuondoa katika masuala mazima mbalimbali.
Naam.
Kwa nambari hiyo ambayo ipo chini ya runinga yako, unaweza kutumia WhatsApp, nambari ya WhatsApp ukatumia SMS au ujumbe mfupi, basi tukaweza tukausoma na kuweza kujuzana jinsi gani kwamba wanatufuatilia watazamaji wetu katika kipindi cha ndani ya wiki hii.
Naam.
Naam, tunaweza tukaendelea. Upo vizuri?
Tunaweza tukaendelea, lakini kabla ya kuendelea mimi nimepata simu moja leo hii.
Aha, ndio.
Kuna mtu bwana aliazima tu simu akanambia, bwana mimi napata habari tu nyinyi mnakaa ndani ya wiki hii mnaelezea mambo kibao, lakini sasa mimi simu sina, isitoshe TV hatuna, sasa natafuta njia gani au napata njia gani ya kuweza kuvipata hivi vitu.
Ndio. Sawa sawa. Jibu ni rahisi sana. Kwa yule ambaye kwamba huna TV na huna kingamuzi cha Azam TV kwa hapo ulipo, basi usipate shida.
Kwa hiyo
Kwa mitandao ni mingi sana ya kijamii. Naamini kila wengi tuliokuwa wengi tuna access ya kutumia mitandao ya kijamii, hasa mtandao wa Facebook.
naam.
Katika vipindi vyetu vyote ambavyo vinarushwa hapa hapa kutokea Africa TV2, basi tunakuwa tupo live katika ukurasa wetu wa Facebook. Na nazungumzia hata kipindi hiki ambacho kinaendelea sasa, tunakuwa tupo live na tunaweza kuonekana kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho. Kwa hiyo kwa yule yote ambaye kwamba anapita na vipindi vyetu, basi unaweza kutupata kwa njia nyingine ambayo ni njia rahisi na nyepesi sana. Tunakupenda sana na tunakuthamini sana, kwani bila ya mtazamaji wa Africa TV2 naamini hakutokuwa na Africa TV2. Wewe ni shabiki au unaweza shabiki au ni mtu namba moja au mdau namba moja wa Africa TV2.
Naam. Yeah.
Bwana mwenzangu, muda unazidi kukimbia sana.
Na, ni masapta sapta tena au mengine tena?
Tulizana. Na chumba cha matangazo, nazungumzia control room, naomba mtufanyie masuala mengine ili mtazamaji aweze kufaidika na hicho ambacho tumwandaa siku ya leo.
Naam. Naam.
الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا.
Inasikitisha leo unapoingia katika mitandao ya kijamii uone vijana wa kiume na wa kike namna tunavyotumia social media katika kutafuta hasira za Allah, katika kugawanya umma, katika kujenga fitna kwa watu, katika kuvua hijab, katika kuonyesha tupu zetu. Wallahi ni jambo la kusikitisha. Angalia account za vijana wetu Instagram au Facebook, nini wabandika, nini yuwa post, maneno gani apost, picha gani apost, video gani apost.
Na wallahi asilimia kubwa leo ni vijana wetu wa Kiislamu, si katika Afrika au nje ya Afrika. Angalieni East Africa, si Uganda, si Kenya, si Tanzania. Tazama account za watoto wetu wa kike, wallahi wengine ni kina Mariamu, kina Abdallah, kina Ali, kina Yusuf na wengine wengi. Shekhe, utazame ule uchafu, watoto wa kiume wanavyojigeuza kuwa wanawake, watoto wa kike wanavyoonyesha maumbile yao katika hali ambayo hairidhishi na muudhi Allah. Wangapi wana like? Jambo ambalo hatujajiuliza, jambo ambalo hatujalifikiria. Tumesahau kwamba sisi ni wanadamu na tuko katika huu ulimwengu kwa muda maalum. Ni miaka, ndugu yangu, utahama katika hii dunia na utakwenda kuonana na Allah. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, sisi ndio tunaohuisha wale waliokufa na tunaandika. Sikilizeni vizuri vijana wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu asema na tunaandika yale yote walioyafanya, wa atharahum, na zile athari zao walioyafanya wakiwa wenyewe wako hai duniani, wa atharahum, na athari zao baada ya kufa kwao. Tayari Mungu ameshasema sisi ndio tunaohuisha waliokufa na tunaandika yale yote. Usidhani dada yangu, unapovua hijabu ukajianika katika mitandao, mamilioni ya watu wakakuona, limepotea mbele ya Mwenyezi Mungu, lote linaandikwa na utakufa na klipu ile bado ipo. Wewe umeamua kuonana na Mungu wako vipi? Mbona tumekosa haya? Dada zangu mwasikitisha kweli, na vijana mwasikitisha, lakini dada zangu zaidi tunawahurumia, kwa sababu asili ya mwanamke shekhe ni stara na kujiweka nyumbani, hatoki ila kwa dharura. Leo ilikuwaje tujianike, tuzivue hijabu zetu? Unaonyesha makalio yako, unaonyesha maumbile yako, unaonyesha kifua chako, unaonyesha kila kitu, bal unaonyesha na huku ukifanya haraka za kiajabu ajabu, kama ambaye labda uko chumbani na anastahili kukuona katika hali ile, kumbe waangaliwa na mamilioni ya watu. Hauogopi Allah jalla jalalu, huogopi mauti, huogopi kwenda kuwekwa kaburini kesho, yani baada ya kufa kwako. Huogopi watakapokuja wale munkar wa nakir watakapokukuuliza, na wewe umekufa na bado likes zinaendelea katika akaunti yako. Ya lait ingekuwa sisi twafahamu au twaelewa tukaweza kufaidika na social media au na technology kwa ujumla, lakini maal asaf imekuwa kila kinachokuja kigeni basi kwetu sisi huwa ni kutuharibia. Mbona hatuigi mazuri, ndugu zangu Waislamu? Mbona sisi katika hii dunia tunapotaka kuwaiga wasiokuwa sisi hatuigi katika yale ambao ni ya manufaa? Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wallahi tumetoa picha mbaya, wallahi tumetoa harufu mbaya ndugu zangu, wallahi yatisha, yani mpaka social media sasa huwezi kuwa karibu nayo, wallahi alazim. Na sisi ndio imekuwa sababu. Kwa nini? Kwa nini ndugu zangu Waislamu? Kwa nini tusijue kutumia vizuri, tujue kutumia vibaya tu? Kwa nini? Muda bado upo madamu pumzi zipo, tauba bado ipo madamu roho haijafika koni, milango iko wazi madamu jua halijatoka magharibi. Tuwahi kabla haujafika ule muda, hata tukitaka kurudi tuambiwe time imeisha.
الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا.
Naam.
Hadha huwa alislam.
Sina cha kusema, lakini naamini kwamba ujumbe umefika. Sheikh Yusuf Abdi kutokea nchini Kenya, naamini amerusha jiwe kwenye giza.
Amerusha jiwe kwenye giza.
Mimi si kijana, mimi si kijana, wewe si ni kijana.
Naam. Naam.
Sheikh Yusuf Abdi amerusha jiwe kwenye nini?
Kwenye giza.
Kwa hiyo lilompata ikikuma amekutaja, yani ikikuma ujue imekuna kuhusu. Naam, nikazungumzia masuala ambayo ya huu ni katika kipindi chake cha huu ni Uislamu, na sisi kama sisi ni Waislamu nabidi tuishi vipi na kuenzi Uislamu wetu.
Naam.
Kazungumzia masuala mazima madhara ya sisi vijana tuliokuwa wengi kujihusisha na masuala mazima ya kitandao jamii kwa matumizi ambayo hapo upande wa negative ambayo sio yanaleta na tija kwa maisha yetu sasa. Matumizi ya mtandao ukiyatumia vizuri, naamini kwamba yanaweza kusababisha wewe ya kupeleka janna, lakini kwa kinyume chake ni kama ametoka kuyazungumzia.
Naam.
Unayazungumziaje kwa kama kijana mwenzangu? Tuondoe na ule unahodha wa kipindi. Kijana mwenzangu, naamini mitandao ya kijamii upo, mimi nipo, sikatai, nipo.
Yeah.
Je, mada vipi?
Yeah.
Tuanze na sisi ambao tupo studio, alafu tuje kutumaliza kwa mtazamo Ndio.
Kiukweli nitaanza na sisi, lakini kabla ya kuanza na sisi, kwanza ni wasifu TV Africa 2 kwa kuweza kwenda na nyakati au kwa kwenda kutizama na watu ambao na maisha ambao wanaishi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kiukweli hii ni mada ambayo imetawala na sisi ndio vijana ambao tuliopo hapa. Kwa hiyo watu ni wengi sana ambao tumekuwa tuna posti picha katika mitandao, picha ambazo kwamba zimekuwa yani kwamba yani hazileti maana nzuri yani. Na sasa
Yaani hata kwa mazingira ya kawaida tuachane tu na mila ya Uislamu.
naam.
Sisi mila zetu ambazo wametulea wazazi wetu, unajua haileti picha nzuri.
Naam. Kiukweli mila zetu ambazo tulizolelewa na wazazi wetu hazileti, isipokuwa sisi tunabadilisha zile mila.
Ndio.
Lakini mimi sidhani kwamba wazazi wametufundisha vitu hivi. Mimi nakataa, kwa sababu leo hii mimi nina msemo mmoja.
Ndio.
Unajua zamani ulikuwa unapoona kwamba wanawake wamekaa kiasi fulani ulikuwa unaona aibu hata kupita ile sehemu.
Sawa sawa.
Lakini leo hii yani unaweza ukasema bora hata wewe wanaume wenzio. Yani kupita unaona aibu kuliko kuwepo wanawake.
Ni mtihani sana, ni mtihani sana.
Naam, kiukweli ni mtihani. Na shekhe amesema, yeye kazungumza aya ni nyingi ambazo zimetajwa.
Ndio.
Umesikia, ila na mimi tu naweza nikaongezea tu baada audhu billahi minashaitani rajim wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba. Mwana alisema kwamba kila kitu kinaandikwa. Ya, na ni kweli ukivaa pensi kitu kitaandikwa, ukivaa nini, ukiposti kibaya kitu kinaandikwa. Wapo watu ambao wameifanya kazi hiyo. Kiukweli huu ni mtihani ambao tumefuatilia hichi kipindi ambacho cha naam.
Sawa sawa. Kuna pointi amezungumza, Mimi nakumbuka ndani ya wiki hii nazungumza siku mbili siku tatu zilizopita nyuma.
Ndio.
Nilikaa manake mpaka kuja kufika hapa nilipo, kuna watu ambao wamenifundisha. Kuna mwalimu wangu mmoja ni wa kike. Allah amrehemu huko aliko, maana ametangulia mbele za. Sasa nikapata kupitia ule ukurasa wake wa Facebook. Wallahi nilitoka machozi. Nikasema sasa kama yeye ndo vile, je mimi leo hii yani kwa saa ile ambayo nilikuwa natazama ndo nitoke nimekufa. Na ni miongoni mwa vijana ambao tunapost mitandaoni.
Yeah.
Je, tunapost mambo ya kheri? Tujiulize mimi na wewe. Tukitoka hapa tutafakari na tuchukue maamuzi ambayo yapo sahihi. Nikirudi kwako mtazamaji, kama kijana, mzazi, mlezi, ambao tupo katika karne hii na kizazi hichi ambacho kwamba tunadili na masuala mazima ya social media au social networks kama hizi, na tukiwa kama vijana, je, maamuzi gani ambayo unaamua kuyachukua kuanzia sasa?
Yeah.
Kwani wengi tulikuwa wengi tunatumia mitandao yetu au hizi kurasa zetu au akaunti zetu za kimitandao ile ambapo kwamba Allah hajaagiza, yani na mimi tunafanya yale ambayo kwamba hayamridhishi yeye. Basi kama ipo hivyo kwa wewe au kwangu mimi, basi na ambayo nazungumza hapa tukiwa hapa studio, basi tuchukue hii leo action ya kubadilika kuelekea katika mtizamo ambao uko vizuri. Yaani nazungumzia, natamani hichi kipindi kama hichi wakikate, alafu iwe tu mada ya leo hiyo.
Ya, kikubwa bwana, binadamu wa sasa hivi au vijana wa sasa hivi, nikiweka kwa kike kiume, kile kitu ambacho tunaita alhaya.
Mtandao, sijui kuna Instagram, sijui kuna Snapchat, sijui kuna tunaomba kwanza tujue kipindi kinapatikana saa ngapi.
Umeona? Umeona kuna kitu kinaitwa haya. Haya kwetu sisi sasa hivi imeondoka.
Hicho tutazungumzia. Naomba kwanza kipindi kinapatikana muda gani na siku gani, ili kwamba mtazamaji awe na shauku ya kufuatilia kipindi kama hicho.
Naam. Naam. Hichi kipindi hichi kinapatikana siku ya Ijumaa, majira ya saa 2 kamili.
Ya Ijumaa saa ngapi? Saa 2 kamili. Kuna asubuhi, kuna jioni.
Ni usiku, ni ndio muda mzuri.
Ni usiku. Naam, kama alivyotoka kuelezea nahodha mwenzangu, nazungumzia Ali Idrisa Ali, kipindi cha Huu ni Uislamu ambacho kinakuwa kinaleta kwenu na Sheikh Yusuf Abdi. Basi usisite kukifuatilia, maana naamini kuna mengi sana utaweza kujifunza katika kipindi kama hicho. Inapatikana siku ya Ijumaa, muda ni saa 2 kamili.
Naam.
Kwa muda kama huo utakuwa ni safi kwa hiyo kufuatilia na kuweza kujifunza alikuwa mengi. Basi tunakupenda sana, tunakuthamini sana, ndio maana tukasema tumekuandalia mengi sana katika ndani ya wiki hii ya leo. Basi tuelekee mapumziko na tukiweza kurejea, naamini utazidi kufurahi zaidi ya haya ambayo yameweza kupita katika kipindi cha kwanza. Tupate mapumziko na tutaweza kurejea tena.
TV Africa ni taa inayotumulikia.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala siyo mbadala.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life.
TV Africa ni taa inayotumulikia.
Marhaban katika ngwe ya pili ya ndani ya wiki hii. Sambamba kabisa niweze kukutambulisha kama pale awali, lakini utambulisho sio kama ule, upo nami nahodha wako yule yule wa siku zote katika kipindi chetu cha ndani ya wiki hii, Muhammad Mkwepu. Basi usisahau kutafuta katika nambari zetu za WhatsApp ambazo zinakuwa zinapita chini ya runinga yako, tunakuweza kusoma ujumbe wako moja kwa moja na tukaweza kujua kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea katika kipindi chetu cha ndani ya wiki hii. Na sambamba kabisa katika kipindi chetu ndipo na mwenzangu Bwana Ali Idrisa Ali almaarufu kama julikana kama Muadhaf Babili. Na pamoja na sambamba na hayo pia tusisahau tunapatikana katika mitandao yetu ya kijamii ambayo tunazungumzia Facebook, Instagram, WhatsApp, YouTube, Telegram na mpaka Twitter. Yote katika swala zima la kukushajihisha na kufikisha ujumbe pale inapotakikana. Wewe ni mdau namba 1 wa Africa TV2, mimi namba 2. Kwa hiyo usitoke katika runinga yako, kwani mengi tumekuandalia siku ya leo hii. Naam, unasemaje? Upo vizuri?
Naam, tusonge.
Tusonge.
Moto uzidi kuwashika.
Maana umetoka kuangalia maziwa ya Asas sasa unaona, yani leo wewe leo Africa TV2 ilichokufanya na mimi tutaongea baada ya kipindi inshallah.
Naam.
Naam, tukirudi katika chumba cha matangazo na control room, basi naomba mtuletee video nyingine na tuweze kujua kitu gani tumeandalia watazamaji wa Africa TV2. Karibuni sana chumba cha matangazo.
Je, ni sahihi kumsomesha binti ama mchumba kabla ya kumwoa? Vijana wanasema mchumba hasomeshwi, sijui nyinyi mnasemaje? Ibrahim, ni mchumba yupi ambaye tunamsomesha?
Naam. Kama tulivyozungumza Sheikh Ahmad kwamba kuna aina kuu mbili za wachumba. Kuna mchumba ambaye tayari officially ashajulikana na familia, upande wako mwanaume washamjua na upande wa mwanamke naye washakujua wewe mwanaume. Kwa hiyo inajulikana hata katika misingi ya kisheria mnajulikana kwamba hawa ni wachumba na wapo karibu kuoana, upande wa kwanza. Na kuna upande wa pili ambao mmepigiana simu, tunasema ni ex au boyfriend na girlfriend. Hamna mtu ambaye katika familia anayejua isipokuwa wewe. Mnadanganyana kwenye simu, mnakaa saa 2, mnaongea kwa simu saa 2 mpaka saa 5, saa 6. Hamna familia hata mmoja anayejua. Sasa tuangalie, tuweke wazi hapa, ni yupi kati ya hawa wawili asomeshwa? Sheikh Ahmad, nianze na wa kwanza, huyu ambaye familia yamjua au officially kisheria inajulikana.
Naam.
Huyu mchumba kama huyu yuwasomeshwa direct bila wasiwasi, kwa sababu mpaka yeye ameridhia na wewe umeridhia muoane na familia imeridhia, maana yake huyu anakuja kuwa ni mama wa familia yako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema al-ummu hiya al-madrasa.
Naam. Naam.
Naam, kwa hiyo madrasa, mama ndio madrasa yenyewe. Kwa hiyo mama akipata elimu, familia yako na wenyewe pia itapata elimu na itakuwa ni katika generation ambayo iko sahihi, kwa sababu mama umeshampa elimu, umeshamfundisha.
Kumekuwa na wimbi sasa la watu kuwasomesha wachumba zao, ikiwa ni wahalali, ikiwa sio wahalali, lakini wanawasomesha wachumba zao, lakini baada ya muda kumaliza chuo wanakuja wakawakataa. Unahisi bado kuna umuhimu wa kuwasomesha wachumba?
Mzee mchumba ambaye sio official ni yule mchumba ambaye mmejuana tu, mmekutana chuo, mmekutana mtaani, mmekaa baada ya mwaka mmoja mkaelewana, anataka kusoma ukaanza kumsomesha.
Naam.
Mimi mchumba wa namna hii, msimamo wangu binafsi, mchumba wa namna hii hasomeshwi. Na kama utamsomesha, ndio tunarudi kwa vijana tena, kama utamsomesha basi mpige cherehani, peleka VETA pale peleka VETA akasome cherehani basi. Lakini hakuna kupeleka kwenda kusoma degree, kwenda kupeleka UDOM, kupeleka UDSM. Hapana, mchumba namna hii hapana, ataishia VETA. Kwa sababu mwisho wa siku anakuja Sheikh Ahmad, pesa siku hizi ni tabu. Unatafuta pesa kwa tabu, unajituma, unapata pesa ya halali, wamsomesha mtu mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa tatu, mwaka wa nne, anamaliza, wamtembelee siku ya graduation, anakuambia Sheikh Ahmad, kusema kweli mimi sikutaki, nimekaa miaka 4 hapa, kuna nimepata mwenzangu ambaye ananipenda kwa dhati kuliko wewe.
Naam.
Hapo ndo nakuja hasira kwamba umetumia gharama zako, umepoteza muda wako kumsomesha. Ndio maana unamkuta mtu kama ana bastola karibu, anashuti.
Naam.
Wengine, kuna kijana wangu mmoja anasema inaweza kama unao hata petroli pale karibu, yani una dumu la petroli, unamwagia afu unatia kibiriti namna hii. Ishara na Sheikh Ahmad, eh?
Naam. Ndugu yetu Sheikh Omar, vijana wanasema mchumba hasomeshwi. Kwa bila shaka na wote kwa wanakubaliana nasi bila shaka.
Mimi kwanza hilo suala la mchumba sikubali, hiyo terminology ya mchumba sikubali, kwa sababu katika Uislamu haipo. Kwa hiyo ukisomesha mwanamke ambaye usitaraji fadhila unapomsomesha mwanamke, hiyo ndo ninasimamia. Lakini suala la mchumba hasomesha katika Uislamu hatuna mchumba sisi.
Naam. Naam. Lakini Sheikh Omar, hata kama ni msichana ambaye tayari wazazi wake wanakutambua kwamba huyu ni mtu wetu na tayari ameshakuja nyumbani.
Yani maana yake ushapeleka posa, yani ni mposi wako, si ndio?
Naam. Naam, je, mtu huyu utafaa kumsomesha?
We msomeshe kama ni mama, lakini kama mtu huyu unataka umsomeshe kwamba makubaliano ya kuja kumuoa, ufunge mikataba na wazazi wake. Je, ikaje ikatokezea posa yangu mumeirejesha, pesa zangu munirejeshee?
SMS ambazo zimetumwa, anasema anaitwa Mansur Bigarama, anasema salamu alaikum, mada ya leo inagusa kwenyewe kabisa. Anasema mchumba hasomeshwi bana, unaweza ukasomesha kumbe huna mpango na wewe, siku ya mwisho anakutolea nje, unabaki na manunguniko. Ni ndugu yetu Mansur, asante sana. Anasema anaitwa Hajrat Swaleh kutoka maeneo ya Zanzibar, anasema salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anasema jamani, mchumba hasomeshwi, imekuwa kawaida sasa kwa watu wanasomesha wachumba wanaojulikana na wazee na wasiojulikana, na mwisho wa siku anasema kwa kusomeshwa na ndoa hamna tena. Jina langu ni Hajra Saleh kutoka Tanzania. Asante sana Hajra, anasema mchumba hasomeshwi.
Naam. Hebu niende moja kwa moja. Hii ni mada ambayo kwamba wiki mwenzangu nazungumzia na hodha mwenzangu katika kipindi cha vijana iliweza kushika hatamu na kala mitandao ya jamii ilichafuka. Kwa hapa ambao tupo maeneo ya Sudan, naamini kwamba yani kilinuka kizaizai mambo kama hayo. Basi hebu tupate simu alafu tutaweza kuendelea tena. Halo.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, karibu mtazamaji wa Africa TV2.
Asante sana.
Naam, Bwana Omar Ramadhani, naamini unatokea nchini Tanzania.
Naam.
Naam, una lipi la kuzungumza katika kipindi hiki cha ndani ya wiki hii kuhusiana na yale ambayo yanaendelea hapa hapa kutokea Africa TV2? Nazungumzia katika vipindi vyetu ya ndani Africa TV2.
Naam, kuhusu tutaongelea kidogo katika hilo jambo la kuhusu mchumba.
No, mbona umeanzia na hapo brother?
Hiyo ndio nimeikuta kwa sababu naona kama hamrushi nani katika Facebook Live hapa.
Ah, okay, karibu sana.
Kuhusu jambo hilo kwanza na tumtambue mchumba, yani anayekusudiwa hapa ni yupi, ambaye ni mchumba kisheria ama ni uchumba wenu ambao mmefahamiana tu watu wawili mtaani,
Na
ama kama huu uchumba ambao umezoeleka na wengi wa kufahamiana mtaani tu mkachukuana mnajuana wenyewe. Kwanza kisheria haijuzu. Kwa kama utahitaji kumsomesha wewe, usitarajie fadhila kwa baadaye kwamba utalipwa kiasi fulani au utampata mtu mwenyewe, hiyo usitarajie sana.
haijuzu. Sawa sawa.
Ama kuhusu uchumba wa kisheria ambao unakuwa tayari mtu kashaposa, labda
Ndio.
mtu ameshaposa, kama anakusudia kumsomesha,
Ndio.
basi inabidi labda aelewane na wazazi wake, wafunge kama mikataba, japo si nzuri sana,
Japo sio nzuri sana. Bwana
sio nzuri sana kwa sababu
Omar, samahani kidogo.
Kuna matukio kadhaa ambayo tumepata kuyasikia kupitia mitandao ya kijamii ambayo yamepata kutokea na kuangaziwa katika nchi hiyo ambayo kwa nchi ya Tanzania, na tumepata kuyasikia kwamba mambo kama haya, wewe unayazungumziaje au maoni yako katika watu wa jamii hiyo, una lipi la kuzungumzia?
Naam. Kimsingi ni kufisidika tu kifikra, yaani watu ima wameziacha nyuma dini zao na kufuata zaidi matamanio yao,
Sawa sawa.
kwa sababu laiti kama mtu angekuwa anafikiria kwanza kabla ya kufanya anachokitaka kukifanya, haya mambo yasingejitokeza.
Ndio. Ndio.
Mtu kuamua maamuzi ya jazba ya kumuua mwingine kisa tu amemkataa ni kitendo kibaya sana,
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
lakini yeye kaamua hivyo kwa sababu amefanyiwa, yani yeye kaona ile ndio hukumu ambayo yeye amefikiria kwa muda ule,
Kwa hiyo
na hii yote ni kutoka, na hii yote inatokea kwa sababu ya kutokuwa na usimamizi mzuri,
ndio. Aha. Ndio bwana.
yaani tumekosa usimamizi.
Sawa sawa. Sasa Bwana Omar Ramadhani, sasa kama ndo hayo ambayo yameshapata kutokea, sasa wewe mtazamo wako tukija katika mwangaza wa Kiislamu, unatushauri vipi jamii hii ya Uislamu?
Naam,
Nazungumza sisi vijana na wale ambao wanafanya hayo ambayo sasa yanaendelea, manake mchumba asomeshi ni neno ambalo kwamba kwa jamii sasa hivi limeshika hatamu kubwa sana. Sasa unatushauri vipi vijana au watu wenye namna kama hii
yaani kuwashauri kuhusu kusomesha mchumba au kwa ushauri huo
kwamba tuliache au tuliendeleze swala la kumsomesha mchumba?
ili swala kusomesha mchumba ukilifanya lazima itakugharimu kivyovyote vile, labda itokee umekuja kufaulu jambo lako, lakini ingekuwa si vyema sana, yani tungekuwa tuna, ndio maana nikasema pointi ya msingi kwa ni usimamizi ambao tumeukosa.
Ndio. Ala. Ndio. Tumeukosa.
Tumekosa kusimamiwa kwa mujibu wa Uislamu unavyotaka. Laiti ingekuwa tunasimamiwa na Uislamu 100%,
Ndio. Ndio.
haya mambo yasingejitokeza, kwa sababu mchumba kwanza tumeambiwa jambo katika mambo ambayo ni muhimu yanabidi yafanyiwe kwa haraka ni pamoja na barabara anapotaka kuoa aozeshwe.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Ala.
Sasa wewe paka umeenda kuposa afu ukamwache eti ukaendelea kumsomesha,
Ndio. Ndio.
hapa kuna mambo mengi yatajitokeza.
Sawa sawa.
Ule ukuruba kwamba tayari nishamposa, pia unaweza ikaingiza katika hali ya uzinifu, unaweza ukatokea,
Ala.
kwa sababu tayari labda mmeposana, mmekubaliana, mwisho wa siku ya stori za hapa na pale, mara sasa unaanza ule ukaribu wa kishetani,
Sawa sawa. Ndio.
mwisho wa siku mnadumbukia katika janga la uzinifu na ndoa haieleweki tena.
Aha. Naam, shukrani sana.
Kwa kimsingi laiti tungekuwa, naam,
Nasema tunashukuru sana kwa kutanabaisha machache na ambayo yenye uyakinifu na imeweza kueleweka kwamba tufahamu kwamba mchumba asomeshwe au kwamba unaipinga hii kauli mchumba asomeshwe kwa mujibu wa Uislamu, sio maana yake.
nategemea, lakini pia mchumba hasomeshi, kiufupi.
Lakini mwanamke ambao ushamuoa anaruhusiwa akasomeshwa.
Mwanamke amaanisha mkeo, yani
Okay, shukrani sana Bwana Omar Ramadhani kutoka
mkeo unaweza kumsomesha, mkeo unaweza kumsomesha bwana Mkwepu.
Okay, shukrani sana Bwana Omar Ramadhani kutoka nchini Tanzania.
Usiogope kumsomesha shemeji.
Oh, tunashukuru sana kwa kushikiana nasi katika kipindi chetu cha ndani ya wiki hii. Karibu sana na uendelee kufuatilia vipindi vyetu vya Africa TV2.
Asante sana, shukrani.
Shukrani sana. Kamaliza. Mimi kuna cha ziada hapo.
Mambo mazuri.
Kipindi kinapatikana saa ngapi? Kipindi kinapatikana saa ngapi nijue?
Mambo mazuri.
Kipindi cha vijana siku gani?
Naam, hichi kinapatikana siku ya Alhamisi muda wa saa 2 kamili usiku.
Ndio. Saa 2 kamili. Naam, kama alivyoweza kuelezea nahodha mwenzangu Ali Idrisa Ali, kipindi cha vijana wetu kinapatikana siku ya Alhamis muda sambamba kama kipindi hichi kinavyoanza saa 2 kamili mpaka saa 3 kamili. Tunaona wanaangazia masuala mbalimbali ya kijamii, kwani ni vijana ndio taifa la kesho. Kwa hiyo wana mengi sana ya kuyazungumzia yanahusu jamii yao, kwani wao ndio taifa ambalo linaandaliwa kwa ajili ya kesho. Naam, tukirudi kwako wewe, Hakuna, mimi sijaona cha kuendelea hapa, tuende kwenye kipindi kingine.
Naam. Sisi kikubwa wenyewe wanasema kwamba ni yani kudidimiza msumari, maana pointi ndio zile zile au amemaliza, hali kadhalika Sheikh Omar kamaliza.
Sawa sawa. Mimi naomba nichukue nyundo na niendelee kukomelea. Ndio.
Kwa hiyo kilichobakia kwamba watu watambue tu kama mchumba hasomeshwi, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vingi.
Hasomeshwi, mchumba hasomeshwi.
Kwa hiyo walofuatilia hichi kipindi hivyo vitu wamevipata, lakini kulingana na muda wetu umeona, na sisi tunagongelea msumari sasa.
Ndio. Na sisi tunakomelea mchumba hasomeshwi. Mtazamaji wa Africa TV2, mchumba hasomeshwi, kama ambacho umepata kusema na kuzungumza na watu mbalimbali.
Naam.
Japo umetoa pata kuzungumzia bwana simu hiyo katika kipindi kilichopita cha vijana wetu, kwamba bwana Shauma Brush akasema kuwa na sheria, lakini tunasema mchumba hasomeshwi.
Naam.
Ibaki kwa hivyo, mchumba hasomeshwi, hasomeshwa ni mwanamke ambaye tayari ashaingia katika swala zima la ndoa.
Kwenye
Huyu unaweza kumsomesha na mengine yakaendelea. Tunaepusha zile shari zingine ambazo zisiweze kutokea. Naam, tukirudi kwa kwe tuongee na upo tayari walete kipindi kingine?
kwanza mimi yule wa kwangu mimi namsomesha au
Wewe huyo kama unaye, nakwambia ndugu yangu tu, na ushauri wangu kijana mwenzangu, tutaongea baada ya kipindi, lakini usimsomeshe. Naam, tukirudi kwa wenzetu ambao mpo chumba cha matangazo na control room, naomba mtuchezee video nyingine tuweze kufahamu kitu gani tumeweza kuandalia watazamaji wetu wa Africa TV2.
No. No.
Naam, Shekhe Abu Hamza, bila shaka mpaka kufikia hapa leo nipo na wewe, itakuwa umepitia mengi kabisa na umeyaona mengi kabisa ambayo wengine hatuja kutana nayo wala hatujadiriki, na tunatumai kwamba tunaweza kujifunza kupitia historia yako na maisha yako.
Babangu mzazi, Mungu amrahamu, kwa sababu sasa wote wamekwenda mbele ya haki, akawa anasema ikiwa atazaliwa mtoto wa kiume basi nitamwita babu yangu, atanimwita jina la babake, ni babu yangu, ndio nikaitwa Abubakar kwa sababu babu yetu Abubakar Yasin, ndio kwa sababu ya kuitwa jina hili.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Baada ya kuzaliwa, vile ambavyo ulilelewa, ulikwenda kwa nani, ukalelewa kwa nani, ukaishi vipi? Kabla ya wewe mwenyewe kupata kumbukumbu, ulisikia kulikuwa na habari gani?
Ni maanake nilivyoelezwa ni kuwa mama kwa sababu alikuwa anao wasichana wakubwa pale nyumbani, na wale walikuwa wakifurahia kwamba wamepata ndugu yao wa kaka yao.
Naam. Ndiyo. Kaka tena. Naam.
Dada yangu mkubwa ndiye alikuwa sana anajishughulisha na mimi, kunibeba, kunishughulikia, lakini nililelewa kwa mamangu mpaka sasa yupo hai katika kaidi alhaya.
Na yupo hai bado? Allah amweke naam katika kheri.
Mwenyezi Mungu amjaze khairi katika juhudi zake zile alizozifanya, yupo hai mpaka leo.
Naam. Amin. Amin. Ametulelea Sheikh. Naam.
Alhamdulillah.
Naam, hebu Sheikh Abu Hamza tumalizie basi kutuambia nini sasa hivi unalenga ambacho unahisi bado hujakifikia?
Wallahi mimi ambalo sasa hivi ninalolilenga haswa ninataka kuona kwamba uongozi wa umma wetu umekuwa na ushirikiano mzuri na umepunguza zile hasadi ambazo hupatikana katika watu ambao wako katika umri wa kufanana.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Bwana nadhifa.
Ingawa hili jambo ni zito, lakini naona kabla sijaenda kaburini nitaona, ninapenda, naomba Mwenyezi Mungu liwe
Ushaliona mwangaza wake.
nione mwangazo wake, na ni jambo ambalo nahitaji juhudi za watu wengi, si za mtu mmoja, kwa sababu ni masala ambayo hakika yanahitaji sasa yashughulikiwe sana, kwa sababu mipasuko imezidi sana katika jamii zetu.
Amin, amin, amin. Ndiyo, naam, naam. Naam. Kabisa, kabisa, kabisa.
Kuwa na fikra si shida, wewe ukawa na fikra na mwingine akawa na fikra, lakini kukawa na ile kuheshimiana.
Ndiyo. Kuheshimiana.
Unaona, kila mmoja akamheshimu mwenzake kwa umri wake, kwa elimu yake, kwa uwezo wake, kwa utendaji wake.
Naam. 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 Ndiyo. Naam.
Yaani wewe usiwe kama ni mtu kama nzi waona tu
Ndiyo, ndiyo. Waona uchafu tu wewe.
waona uchafu tu, huoni, wafuata uchafu, huoni zuri la mwenzako.
Wafuata uchafu tu wewe. Ndiyo.
Kwa hivyo kila mmoja kama binadamu ana mazuri yake na ana udhaifu wake.
Naam. Asante. Ndiyo. Naam. Kabisa. Naam.
Naam, ni kurudi kwako mtazamaji wetu wa Africa TV2, tumetoka kuangalia kipindi cha Sifatul Hayati. Wewe unayo kama hiyo contemporary kama hiyo ya Sheikh Abu Hamza?
Ya, na mimi ninayo, kuna siku muda muafaka na mimi Eleza kurasa za maisha yangu.
Naam. Inshallah.
Naam.
Huyu bwana nahodha Ali Disa Ali naye anazo ndoto kama hizo kuelezea kurasa za maisha yake kama alivyopata kuelezea Sheikh Abu Hamza, na naamini umestafidi mengi na kuweza kujifunza yale ambayo tumeweza kuyanukuu kutoka kwa Sheikh Abu Hamza, kwani tukifuatisha historia za masheikh ambao tukaweza kujifunza, naamini kuna jambo ambalo tunakuwa tunalijenga katika akili zetu. Naam, unasemaje bwana Ali Disa Ali?
Ya, kikubwa kama tulivyoeleza hapo awali kwamba sisi tunazidi kugongelea msumari, na afadhali nimekupata wewe, huna huruma katika kugongelea.
Ndio.
Shekhe kitu kikubwa zaidi amekitaka au ameutaka umma uwe na ushirikiano, vile vile kupunguza kidogo hasada.
Ushirikiano. Hasad.
Maana hasada imeenea sana yani. Umeona?
Afu hasad nasikia bwana, yani hasad ni jambo moja baya sana.
Ni jambo moja baya umeona?
Sio nasikia ni baya.
Yaani kiufupi kwamba ni baya.
Ni baya.
Yaani kulingana na muda wetu hatuwezi kuielezea, lakini ni baya, yani ni baya na kitu ambacho kwamba kimenawiri, naweza nikasema hivyo yani kwa sasa hivi yani.
Ndio, au kuelezea lakini ni baya. Kwa sasa.
Naam, kwa hiyo ndio maana shekhe akazungumza kwamba watu waongeze ushirikiano, wapunguze hasadi.
Hasad sio nzuri.
Umeona, kwa sababu panapo ushirikiano kuna wengine tayari kwamba watu wametofautiana.
Na
Hasadi sio lazima tena Sheikh Mkwepu nikufanyie uone. Hasadi mio miwani tu ukivaa basi pengine mimi hata
mimi mwenyewe leo upendeza, sijui najua leo kupendezesha.
sasa yayo yataingia kwa shekhe.
Haya bwana, hayo bwana ni zile chombezo ambazo tunapata kuzielezea hapa, yani utani, manake tukiwa na nahodha mwenzio basi ni rafiki yako wa maisha pia.
Naam.
Kama hivi tunashirikiana katika kuweza jahazi kufikia hapo liweze kufikia. Basi kuna lolote la ambalo kwamba mtazamaji unaweza ukamshawihisha na aweze kujiandaa kipindi cha wiki ijayo ndani ya wiki hii?
Naam, kikubwa kwamba azidi kufuatilia. Nadhani kuna mingi ambayo ameyaona kupitia siku ya leo na siku ambazo zimepita hapo manyuma kupitia TV Africa tu, kuna mambo mingi sana amejifunza.
Ndio, ndio. Ndio.
Tumeanza na masapta sapta, tumekuja na masuala ya nini mchumba hasomeshwi, tumekuja na kurasa yangu, lakini vile vile tumekuja katika masuala ya hundo Uislamu.
Mbona unarudia sana?
Kwa hiyo haya mambo manne ambayo tumeyazungumza leo hii, basi kama kweli utakuwa umeakana ukayasikiliza, basi ni mtu ambaye umefaidika na unatakiwa ujifaharishe katika siku ya leo kupitia ndani ya wiki hii.
Ndio. Ndio. Wewe mchumba wako unamsomesha?
Leo mmenifunga kamba mimi.
Waambie tu watazamaji kwamba bwana mimi mchumba wangu bwana namsomesha, ili tupate kujua kwamba bwana Ali mchumba wake anamsomesha.
Mimi bwana, mimi mchumba ninaye bwana na namsomesha, lakini kulingana na mashehe wakubwa wakubwa na nini zao, na mimi nimejifunza kupitia hapa.
Kwanza mchumba unaye? Unaye. Na kwa hiyo kuanzia leo utakuwa msomeshi.
Kuanzia leo hatosomeshwa. Yeah.
Haya tutaongea baada ya kipindi. Na bwana huyu ni nahodha mwenzangu bwana anajulikana kama Ali Disa Ali, ambaye tumeweza kukuleani kuletea vipindi vyetu vya Africa TV2 na kuweza kukujuza kitu gani kinapatikana ili kwako wewe iwe rahisi kwako kufuatilia vipindi vyetu ambavyo vinapatikana Africa TV2.
Naam.
Hujataja kipindi hichi kinapatikana siku gani na muda gani?
Naam, kipindi hichi kinaitwa Safhati min Hayati.
Ndio.
Hichi kinapatikana yaumu thulathai au kwa jina jingine siku ya Jumanne, muda wa saa 11:30 jioni.
Ndio. Naam, shukrani sana. Naam, kama alivyoelezea bwana Ali Disa Ali, kipindi hicho kinapatikana muda kama huo aliweza kutaja, basi naamini wewe mtazamaji na kuomba kwa pale utakapopata wasaa uweze kufuatilia kipindi kama hicho, naamini mengi utaweza kujifunza katika kipindi kama hicho. Basi kwa yale ambao kwa wanasema siku zote wakati ni ukuta, wakati ni ukuta, basi hakuna lilikuwa la mwanzo likakosa kuwa na mwisho. Basi kwa leo au kwa wiki kama hii, basi hapo tumeweza kufikia mwisho au tamati ya kipindi chetu cha ndani ya wiki hii. Ulikuwa nami nahodha mkuu wa kipindi hichi cha ndani ya wiki hii Bwana Muhammad Salum Mkwepu, ambao unaweza kwa ambao tunapatikana pia katika mitandao yetu ya kijamii kama unaweza kwa jina la Muhammad Mkwepu, unaweza kunipata kwa mitandao yote ya kijamii. Basi naamini tutaweza kuwasiliana na kujuana vizuri. Naam, basi usisite na kufuatilia vipindi vyetu vinavyoendelea hapa hapa kutokea Africa TV2, kwani Africa TV2 tuna lengo kubwa au lina lengo kubwa sana la kutoa wewe hapo ulipo kiimani na kupeleka ambao sehemu inayostahiki. Ulikuwa nasi katika siku hii ya leo katika ndani ya wiki hii, manahodha wako, shukrani sana na tunakutakia usiku mwema. Alamsik.
TV Africa ni nuru inayo tuangazia. TV Africa ni taa inayo